Somo lina kichwa kinachosema ya kwamba Magufuli Musa wa Tanzania pamoja na Afrika. Naam. Twende kwanza tukajue kwamba Musa ni nani. Bwana asifiwe sana. Musa ni mtu aliyeteuliwa na Mungu kwa sababu ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa ambayo ilikuwa ni Misri, kuwapeleka Kanana. Musa alikuwa ni mtu ambaye aliyeteuliwa na Mungu kwa sababu ya kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa uko Misri kuwaingiza katika nchi ya Kanana. Naam. Kitu gani kilichonifanya mimi niseme ya kwamba Magufuli si mtu wa kawaida kwa Waafrika ama kwa Watanzania, bali alikuwa ni mtu ambaye aliyekusudiwa na Mungu kwa ukombozi wa Tanzania pamoja na Afrika. Naam. Nipitie kwenye maandiko haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Nipitie kwenye maandiko. Tunajua wazi ya kwamba wakati Mungu anamtokea Musa, alimpa tu agizo moja ya kwamba nimeyaona mateso ya wana wa Israeli, nami nimeshuka ili niende nikawaokoe. Ninataka niseme ya kwamba kitu Mungu alichoona ndani ya Watanzania yalikuwa ni mateso waliokuwa wanayapitia. Kitu ambacho Mungu alichokiona ndani ya Waafrika zilikuwa ni tabu tulizokuwa tunazipitia. Mungu akaamua kumteua mtu wake ili aweze kuongoza, ili aweze kuwasaidia Waafrika. Basi ikawa ni sababu mojawapo kubwa ya yeye kumtumikia Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza swali hivi, inakuwaje sasa yeye aanze kuteuliwa? Lakini nikurudishe kwanza nyuma, maana baadhi ya watu waga wanasema ya kwamba mnakuwa mnamsifia kwa sababu ameshakufa, mmekuwa mnamsifia kwa sababu ameondoka. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, chema siku zote waga kinasemwa, lakini pia si swala la kushangaza sana katika dunia yetu. Hata mzinzi amekufa wanasema alikuwa mwema, hata mtu wa kiburi amekufa, hata mtenda dhambi amekufa. Katika dunia yetu tunakuwa tunasema yeye alikuwa ni mwema, lakini ipo haki inayofuatana na mtu kutokana na kila alichokitenda. Zipo sifa zinazofuatana na mtu kutokana na makuu aliyoyatenda. Kwa hiyo ninataka usifike mahali useme ya kwamba nchi zote leo wameinuka kumsifia Magufuli. Nchi zote wamesimama kumsifia Magufuli. Kila mtu amekuwa amemposti mtu wa Mungu. Chema ama haki huwaga haipotei, haijalishi ameitenda kwa muda gani, lakini kama alikuwa tu amesimama kwa ajili ya watu, lazima ukweli wake utasimama. Ngoja nipitie maandiko matakatifu. Kitabu cha Marko sura yake ya 15. Marko 15 37 39. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema 37 39, akaja akawakuta. This is Marko 37, okay. Nina 15 37. Ninasoma katika jina la Yesu. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka niseme ya kwamba haijalishi wapagani, haijalishi wakongomani, haijalishi Warundi, haijalishi mtu wa kabila lolote, ameweza kumsifia Magufuli.
Sio kwa sababu tumekosa kitu cha kufanya, sio kwa sababu tumezikosa shughuli za kufanya, lakini tumeiona wema wake. Biblia inasema ya kwamba alikuwepo na akida aliyekuwa anamtizama Yesu wakati yupo msalabani. Wakati ule Yesu yupo pale Calvary, alikuwepo akida aliyekuwa anamtizama Yesu. Sasa kilichotokea ni hiki. Yesu akapaza sauti kwa nguvu, akakata roho. Biblia inasema kwamba pazia la hekalu likapasuka. Baada ya hapo, yule akida alivyotizama namna Yesu alivyokufa, akasema no, mtu huyu hakika alikuwa ni mtu wa Mungu. Ndio maana na sisi leo tunasema, wakati tunamuona Magufuli alikufa kishujaa, wakati tunamuona alikufa wakati anamtaja taja huyu Yesu, tunasema du, swala hili si swala la kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu angekuwa wa ulimwenguni hapa asingekufa anamtaja Yesu Yesu, lakini kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu ilitakiwa afe anamtaja Yesu. Ndio maana nataka niseme ya kwamba msituone tunasema sema, msituone ya kwamba tumezidi kumpashia sifa zake. Ndio anafaa asifiwe kwa yale yote makuu aliyoweza kuyatenda. Mtu wa Mungu, unaweza sasa ukafika mahali huyu tu si alikuwa ni rais bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kumuita mtu kwa kumtumikia kwenye njia yoyote. Unaweza ukawa rais, unaweza ukawa mwanajeshi, unaweza ukawa mganga, unaweza ukawa chochote, lakini ikawa ni ofisi ambayo Mungu aliyokuweka. Kitabu cha Warumi kina taarifa kwa ajili yetu. Takuomba share link. Warumi sura yake ya 13 mstari wa kwanza. Warumi 13:1. Kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninataka niseme, usifike mahali tu unasema kwamba alikuwa mwanasiasa, mtu wa Mungu. Mungu hata wanasiasa nao ni watu wa Mungu. Hata ambaye labda ni rais naye ni mtu wa Mungu. Lakini ni kitu kimoja, kuwekwa na, unajua Mungu anapomteua mtu kuwa rais, unajua kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Hata marais wote ambao wako kwenye madaraka leo wote ni watu wa Mungu. Lakini ni kitu kimoja, kuwekwa na Mungu na kuyatenda yaliyo ya Mungu, na kuwekwa na Mungu na kuyatenda yaliyo kinyume na Mungu. Watu wengi, marais wengi wamewekwa na Mungu lakini wametenda yaliyo kinyume na Mungu. Sasa huyu Magufuli wetu alichokifanya ni hiki. Alijua ya kwamba ni Mungu aliyemnufaisha kuwa mahali alipokuwa, akasema kama mimi niliitwa na Mungu kwa kuwa rais, basi ngoja niwatumikie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ngoja niwatumikie watu. Sasa kinachosumbua dunia yetu, watu wengi wamewekwa mahali na Mungu lakini wamejitumikia wao wenyewe. Marais wetu wengi wa nchi zingine za Afrika wamewekwa ndio na Mungu lakini wamegeuza ajenda ya Mungu kuwa zao wenyewe. Magufuli wakati alipoingia kwenye madaraka hakutaka kumtumikia, hakutaka kujitumikia yeye. Alitaka kutumikia kwanza watu wengine. Yaani aliona kwanza thamani ya watu wengine. Magufuli aliona thamani ya wananchi wake. Magufuli aliona thamani ya watu wanaowaongoza, hakuona thamani yake mwenyewe. Ninataka niseme chema lazima tukisifie, yale mema aliyoyatenda lazima tuyaongee, kwa maana tuliyaona licha kwamba wengine tuko mbali, licha kwamba tulikuwa tunatizama vyombo vya habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka niseme ya kwamba licha kwamba alikuwa yupo rais, alikuwa kwenye mambo pengine ya siasa, mnaweza mkazungumza vyovyote, lakini ninataka niseme alikuwa akimtumikia Mungu kwenye upande wote. Ndio maana uwaga tunasema mtu ambaye ameitwa na Mungu, haijalishi upo kwenye position gani, cheo chako kisikufanye usimtumikie Mungu. Kuwa kwako rais kusikufanye uweze kuwa katili. Kuwa kwako mganga ama dokta kusikufanye kuwa katili. Kuwa kwako kiongozi kusikufanye kuwa katili. Lakini zaidi ya yote, uchukue kwanza thamani ya watu unaowaongoza kuliko kwanza kujichukulia thamani yako. Magufuli alichokifanya cha kwanza, aliona thamani ya Watanzania, akaiona thamani ya Waafrika, akaiona thamani ya binadamu. Yaani alikuwa na utu ndani yake. Baada ya kuwa na utu, Roho wa Mungu akakaa ndani yake, akaweza kuongoza watu. Ninachotaka kuzungumza na watu ni kwamba viongozi wote mjue kwamba mnapowekwa na Mungu mahali, Mungu ana makusudi ili muweze kuiona thamani ya watu. Hebu angalia Musa.
Musa wakati anaitwa na Mungu, Musa anaenda kuwakomboa. Musa anaenda hakuiona thamani yake, licha kwamba na kutukanwa kote kule na Farao, licha kwamba na kurudishwa na Farao, lakini Musa alilisikia agizo la Mungu. Nikimtizama Rais Magufuli, ninasema ndiyo alikuwa ni mwanaume wa shoka, ndiyo alikuwa ni mwanaume wa shoka, maana hakuiona thamani yake, aliona thamani ya wananchi wake, aliona thamani ya watu anaowatumikia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba viongozi sio watu wenye kuwa na vyeo vyeo, hapana. Viongozi ndio watumwa wa kwanza, viongozi ndio maboi wa kwanza. Kwa hiyo fika mahali wewe ulio kiongozi ujue ya kwamba wewe umeletwa hapo kwa sababu ya kuwatumikia wengine na sio wewe utumikiwe. Bwana Yesu sana. Kinachosumbua watu wameenda kinyume. Unajua wakati Yesu alipokuja hapa duniani hakutaka kutumikiwa, lakini alitumikiana. Musa naye wakati anaokomboa wana wa Israeli hakutaka kutumikiwa, alitumikiana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote, wewe uliye mtu wa Mungu, mtu ambaye una cheo, labda pengine rais mtarajiwa, labda pengine mganga mtarajiwa, uwatumikie watu, usitaki utumikiwe. Na hata wachungaji wa makanisa msitake kutumikiwa, muwe watu ambaye mtakayejitoa ili kuwatumikia watu wengine. Kinachosumbua dunia yetu ni pale unapoona watu tumekuwa watu wa kutaka kutumikiwa, tunakuwa watu wa vyeo, lakini mtu ambaye amna makusudi ya Mungu ni lazima atake kuwatumikia wengine, kama jinsi rais wetu Magufuli alivyokuwa. Mimi ninayezungumza hapa ni Mkongomani, lakini nimeuona wema wa Magufuli. Mimi ninayezungumza hapa ni Mkongomani, kwetu ni Kongo, lakini ninauona wema wa Magufuli aliyoutenda. Akuchukua kwanza utu wake yeye, lakini aliona thamani ya Watanzania wote. Kama leo Tanzania iliweza kung'ara kidogo, ni kwa sababu kuna mwanaume aliyoiona thamani ya Tanzania. Kuna mwanaume ambaye hakuiona thamani yake, akaona ni vema akaitumikia nchi yake. Mtu wa Mungu, nataka niseme ni swala moja kuwekwa na Mungu kuwa rais, na ni kitu kingine kutumika kama jinsi Mungu alivyokutaka utumike. Ngoja nikwambie, hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa Mungu. Iwe unajidanganya kwamba ulienda Freemason ndio maana umekuwa rais, ama umeenda Freemason ndio maana umepata hiyo kazi, umejidanganya. Hata uende Freemason kwa namna gani, na kama Mungu hajapangilia upate, hautopata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeenda Freemason kwa kutaka uwe rais, kwa kutaka uwe chochote kile, kwa kutaka kuwa mchungaji, na Mungu hajapangilia uwe, hauwezi ukawa. Lakini kama una nafasi ambayo uko nayo leo, ni kwa sababu Mungu ameweka mkono wake, Mungu amekubariki, Mungu amekutaka uwepo mahali pale. Sasa kwa nini usitumike yaliyo mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wengi ambao waliitwa na Mungu, kuna watu wengi ambao walikusudiwa na Mungu, lakini baada ya kufika kwenye ile kazi, baada ya kufika kwenye ule utumishi, wamepindisha ajenda ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bado nakupatishia introduction, bado tuko mwanzo, hatujaingia kwenye somo. Ninataka nioneshe mara ngapi, kwa nini tunamsifia Magufuli, kwa nini tunakaa tunamuongea ongea Magufuli. Ni kwa yale mema ambayo aliacha na yatenda. Alisema ya kwamba hamtonikumbuka kwa mabaya bali kwa mema. Nina agizo kubwa na nene kwa Watanzania. Nina agizo lililo zito sana kwa Watanzania na Muafrika yoyote atakayeweza kusikiliza sauti hii. Ndio maana ninawasia hata kwa machozi, share linki hii, share maneno haya, share maneno haya, maana Mungu alitaka tuweze tuyazungumze, lisije likatukuta baya zaidi. Basi kazi ya ukombozi ilikuwa ni ngumu. Musa alitokwa na jasho. Basi tunaanza mwanzo sasa. Na kwenda kusoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka sura yake ya 3. Kutoka 3 mstari wa 7 hadi 10. Biblia inasema ya kwamba Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao.
Kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mimi nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo asiwa na madhali na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mwiti na Mwamori na Mperizi na Mviu na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni wakati Mungu anamtokea Musa. Mungu anamwambia Musa ya kwamba nimeyaona mateso ya wana wa Israeli waliopo Misri, nami nimeshuka ili niwaokoe, maana nimeyaona viongozi walio wanaowaongoza kule wanawatesa na kuwatendea mambo yasiyo haki. Ndio maana nimesema Magufuli aliweza kutumwa na Mungu ili kuja kuwaonesha Waafrika njia gani tunafaa tuishi, ili kuwaonesha Watanzania kwamba ni heri kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Mungu akamwambia Magufuli ya kwamba tizama, nimeyaona mateso ya Watanzania, nimeyaona mateso ya Waafrika, na sasa nimekujia kwako wewe, nitakuweka kuwa rais, lakini kwa lengo la kuwakomboa na utumwa. Tanzania mlikuwa wapi na leo mko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tanzania mlikuwa mmefungwa wapi na leo mko wapi? Waafrika tulikuwa wapi na leo tumejaribu kupata nusu ya ufahamu kutoka kwa nani? Ninataka niseme makusudi ya Mungu kwa Magufuli ilikuwa ni ili tuweze kuondoka, tuweze kuondokana na utumwa. Na hata leo Tanzania wametoka kimasomaso. Leo Tanzania wametoka vya kutosha. Pengine tu useme shukurani ya punda ni teke, tuseme kwamba shukurani ya punda ni teke, lakini kutokana na ufahamu ambao Magufuli aliyoacha ndani ya watu, mimi siamini ya kwamba watu wanaweza wakawa wanamlaumu ama kutenda yaliyo kinyume naye badala yake. Nataka niseme kwamba wana wa Israeli walianza safari kutoka Misri kwenda Kanana. Sawa sawa wa Tanzania mlivyoanza safari ya kutoka katika ule utumwa wa fikra, Magufuli akafunga njia zote ambazo mlizokuwa mnatumiwa kwa kuporwa na kuibiwa na kutumiwa kama vile wajinga, lakini Magufuli akafunga njia zote. Ndilo lilikuwa lengo la Mungu kwa Magufuli, na hata hivyo ameweza kufanya vema sana. Sasa katika safari lazima tuangalie tunatembeaje. Tulitembea naye vya kutosha. Nimeweza kugundua mambo kadhaa ambayo Watanzania tuliyoyapitia. Ninajua Watanzania waliumia mioyo. Watanzania baada ya Magufuli kuwatoa mbali, baada ya Magufuli kuwatendea mema, baada ya Magufuli kuwaondoa katika mateso, baada ya Magufuli kuwaondoa katika hali ambayo mlikuwa mnateswa na kusumbuliwa, lakini bado mlikuwa na manunguniko ndani yenu. Nayo ni ole. Wasiwasi inatoka wapi wakati Mungu ameshawatumia mkombozi? Wasiwasi ilitoka wapi wakati Mungu alikuwa ameshawaona? Mungu alimtoa Musa baada ya kuwaona mateso ya wana wa Israeli. Mungu akamfanya Magufuli kuwa rais baada ya kuiona tabu tulionao wa Afrika, baada ya kuona tabu walionayo wa Tanzania, kukosa mabarabara, kukosa pengine usafiri, na mtu mmoja kuwa na kazi tano. Magufuli akasema haki sawa kwa kila mtu, kila mtu atafanya kazi moja itakayomtosheleza yeye na familia yake. Baada ya Mungu kuwaondoa hivyo, bado mlibaki na manunguniko ya nini? Nataka niongee na Mtanzania kwamba uwe ni mtu ambaye utakayemtumainia Mungu, uwe ni mtu ambaye utakayemlilia Mungu siku zote. Kasome kitabu Sehemu ya Manunguniko. Ninajua utajigundua tu manunguniko yako yalikuwa yako wapi. Kitabu cha Kutoka 14:9 hadi 14. Biblia inasema ya kwamba Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pilaori, kukabili Belasefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetuacha huku ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia jangwani. Musa akawaambia watu wasiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Mtanzania nisikilize sana mahali hapa, hata Muafrika nisikilize sana mahali hapa. Haya maneno nataka yakae ndani yako. Nimesema Mtanzania ulinungunika, Muafrika ulilia wakati wa corona. Nimekuambia wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanana, baada ya Farao kuwaruhusu, baada ya Magufuli kuwaokoa wana wa Tanzania katika ile tabu waliokuwa nayo, wameanza safari kuelekea mafanikio yao. Farao anawafuataga tena nyuma. Kuna jaribu ambayo itawafuata nyuma, kuna vikwazo ambavyo vitakavyowafuata nyuma. Tuseme wakati wa corona, wakati wa corona Magufuli alisimama upande wa Mungu, lakini watu walinungunika, watu wakalia, watu wakasema ya kwamba mtu huyu atatuletea hatari katika nchi yetu, mtu huyu atatuletea hasara katika nchi yetu, mtu huyu atatuingizia ugonjwa katika nchi yetu, mtu huyu atatufanya tufe katika nchi yetu. Watu walinungunika sana. Lakini baada ya mema yote kufika wakati wa corona hapa tu mwaka juzi, watu wengi wameanza kukufuru. Rais gani huyu amepingana na wenzake? Rais gani huyu amefanya mtu wa Mungu? Ninataka niseme ya kwamba kwa kukufuru kote uliokufuru wakati ule wa corona, bado mlitoka. Watu walipatwa na wasiwasi ya kwamba kwa sababu rais amezuia ugonjwa, amezuia watu wasiache kuingia makanisani, kwa hiyo pengine atasababisha ugonjwa uje mwingi. Lakini nataka niseme ya kwamba na kuzuiliwa kote kule, je, mmekufa sana kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa kuzuiliwa kote kule mmekufa sana Watanzania. Nataka niseme ya kwamba Mungu anapomwamini mtu anampa na njia ya kuongoza. Rais Magufuli alikuja kwa sababu ya kutaka kuonesha watu ni swala la heri kumtumainia Mungu, ni swala jema kumtumainia Mungu katika wakati wote. Korona iliondoa Watanzania wengi kwenye mstari, hata viongozi baadhi walikufuru. Rais gani huyu anapingana na wenzake, anajifanya wa maana? Hiyo ni manunguniko ambao watu wengi waliokuwa nayo, ni manunguniko ambao watu wengi walilia baada ya kuona Magufuli amesimama upande wa Mungu wakati wa hatari. Hata wana wa Israeli nao walilia wakamuuliza Musa, hivi wewe Musa umetutoa Misri kule tulipokuwa, umeona kule kule kwa makaburi? Mtu wa Mungu, manunguniko sio mazuri. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakamlilia Musa, wakamnungunikia na Mungu, wakasema ya kwamba hili swala sio lile tulilokuambia, ni bora utuache tuwe watumwa kuliko kutuleta hapa tuje tufe. Lakini Musa akasema, hacheni, leo mtauona wokovu wa Mungu. Magufuli akasema Ajalishi wanasema tutakufa kwa korona, ajalishi wanasema tutakufa kwa haya, ajalishi wanasema tutaangamia sisi wote, lakini subirini mtauona mkono wokovu wa Mungu. Je, Tanzania hatukuona mkono wa Mungu? Je, wa Afrika hatukuona mkono wa Mungu? Tanzania hawakufunga makanisa, walikufa wangapi? Nimejaribu kupekua pekua rekodi, hawana hata wengi, sio hata wengi ambao walikufa, lakini nchi ambao walijaribu kujikinga ndio tena waliokufa wengi. Ninataka nikuoneshe mara ngapi mtu ambaye aliyesimamishwa na Mungu kwa kusudi la kuwakomboa watu wake, namna gani ambao anaweza akasema jambo na likawa alitoazuru watu. Yamkini wana wa Israeli walimnungunikia Musa, lakini hawakufa kwa sababu ya wale majeshi wa Farao. Yamkini wa Tanzania walimnungunikia Magufuli kwa sababu ameruhusu makanisa yaingie. Hawakufa wengi na korona, hawakufa wengi na magonjwa mengine, lakini zaidi ya yote walizidi kumtumainia Mungu. Ninataka niseme, usiwe mtu wa kunungunika wakati kiongozi wako anapokuletea amri. Pengine ameweza kuona Mungu ametaka tutembee kwa namna hiyo. Mtanzania ambaye uliweza kunungunika, fika mahali ujue ya kwamba ipo nafasi bado ya kuendelea kuishi maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu, haijalishi kwa hatari na ugumu gani. Na wakati huu sasa nimekuja kwenye pointi ya kukufuru. Mahali hapa ningeomba nieleweke mapema, maana ndio sehemu hatari tunaobaki nayo, sehemu ya watu wengi kukufuru. Ni kweli tumepitia mengi. Ni kweli tuliambiwa mengi. Ni kweli ametuachia mengi ndani yetu, lakini tujihadhari tutakayoyatenda baada ya kuondoka kwake Magufuli. Tujiangalie tutakayoyatenda baada ya kuondoka kwa Magufuli. Kitabu kina taarifa kwa ajili yetu. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi 2. Biblia inasema ya kwamba hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, tufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui. Sorry, nimeanza. Kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawa, tuishie tu pale. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walifika mahali baada ya kuona Musa ameenda mlimani, Musa amekawa mlimani, wakamwendea Haruni, wakamwambia Haruni, tunaomba tutengenezee miungu, maana tujui yaliyompata huyo Musa, maana tujui atarudi lini. Mtu wa Mungu, ilikuwa ni kufuru ya kwanza wana wa Israeli walioanza kutenda baada ya kuokolewa. Mtanzania unanisikiliza, nimeshakwambia mimi siko Mtanzania, lakini ninaionea fahari Tanzania kwa ajili ya Rais Magufuli alivyokuwa anaiongoza. Ninataka nikwambie, baada ya yeye kuwakomboa, baada ya yeye kuwatoa kwenye hatari, msije mkakufuru. Amewaachia njia, ameacha njia. Wana wa Israeli wakasema, Musa amekwenda mlimani na tujui lini atakaporudi. Wengine nao watasema, ameshacha na tujengea vya kutujengea, atorudi tena, kwa hiyo tutende ya kwetu. Wengine watasema aliyekufa amekufa, kwa hiyo tutende ya kwetu. Nataka niseme kwamba mtu ndiye anaondoka, lakini kazi haikufi. Kazi ambayo Magufuli aliyoifanya haitakuwa swala la heri yenyewe kufa. Kazi aliyoitenda rais haitakuwa rahisi kazi hiyo kufa. Naam, ole wako mtu ambaye utakayeinuka Na akili ya kutengeneza miungu baada ya kufa kwa Musa. Wewe mtu utakayesimama na misingi ya kutengeneza miungu baada ya kukawa kwa Musa. Ninajua ya kwamba Musa amemaliza safari, ninajua ya kwamba Musa ameondoka, lakini jihadhari ewe Haruni utakayebaki na Watanzania, jihadhari wewe Haruni utakayebaki na Waafrika, yatende yaliyo mapenzi ya Mungu. Unajua watu wengi sana wana asili ya kusema kwamba aliyeondoka ameondoka, sasa hivi tutende ya kwetu tu. Mtu wa Mungu, sauti ya Mungu inakujia inakwambia jambo ambalo aliloacha na tufanyia Magufuli ni jema sana. Ufahamu aliyoweka ndani yetu ni mwema sana. Matendo aliyoyatenda Rais Magufuli ni yenye kuelimisha na kusaidia. Naam, ninakusihi, fika mahali usije ukaenda kwa Haruni ukamwambia ya kwamba tufanyie miungu. Ninazungumza na uongozi wa Tanzania. Ndio maana nimekwambia nitamani hata kiongozi hata mmoja wa Tanzania aweze kusikia sauti. Baada ya kutendewa yaliyo mengi, baada ya kuondolewa katika mateso na tabu mliokuwa nayo, msije mkabadilisha tena na kurudi kule kule kwa sababu ya Musa amefariki. Wana wa Israeli walianza kulia kwamba si ni afadhali tungekufia zetu Misri. Najua alijiingiza katika hatari kubwa sana kwa wazungu na hata nchi zingine jirani kwa ajili ya swala la kukingia dhidi ya corona, kwa ajili ya swala la kutaka Mtanzania ajitegemee kwanza. Alijiingiza kwenye hatari, lakini hata hivyo alizidi kupambana mwanaume. Magufuli ilikuwa ni nuru ya Afrika. Magufuli alikuwa ni Musa wa Afrika. Magufuli alikuwa ni Musa wa Tanzania aliyekuja kwa lengo na dhumuni la kutukomboa kwa utumwa, aliyekuja kwa lengo na dhumuni ya kutuonesha kwamba Muafrika una uwezo wa kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongozi wa Tanzania, ninawasia hata kwa machozi. Ninajua Musa ameenda. Yamkini Musa yule ameenda tu mlimani na alirudiki baadaye, lakini Magufuli ameenda hatorudi tena. Lakini jihadharini mtakavyoiongoza nchi ya Tanzania, maana mkiboronga sehemu moja mtaingiza hatari sana kwenye nchi ya Tanzania. Mkienda yaliyo kinyume mara moja, msiposimama kwenye msimamo, mtaingiza hatari nchi ya Tanzania, na hivyo mtapitia hatari gumu sana. Watanzania, watu wengine ambao ninaoonea huruma ni viongozi wa dini ambao wanasimama kwa haki, akiwemo baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Watu ambao wamesimama kwa ajili ya kutetea haki, maana ni ngumu sana ulimwenguni hapa mtu ambaye amesimama kwa ajili ya kutetea haki ya watu wengine kuishi muda mrefu. Na ndio maana hata Magufuli tutasema kwamba ni mshtuko wa moyo, sijui ni trauma ilimuua, lakini kwa upande wa nyuma utakuta kuna mtego uliotegwa. Bwana Yesu sana. Inakuwa si swala la kushangaza, maana Mungu anamchukua mtu wake kwa njia yoyote. Usije ukaniambia kwamba kama alikuwa anamwabudu Mungu, ya nini sasa amefariki mapema? Mungu anawachukua watu kwa muda ili wasije wakamkufuru hapo mbeleni. Unajua, wakati mwingine tusije tu tukashangaa kufa kwa Musa njiani. Mungu aliona Musa angeendelea, angezidi kumkufuru zaidi na zaidi, bora amkati iliyepote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Magufuli alikufa, mimi ninachoangalia ni alimalizaje, mwisho wake ulikuwaje? Alishika imani, alishika pamoja na Mungu, na ninajua yeyote ambaye atakayesimama kwa haki ya Mungu hapa duniani, maana hapa sio kwetu, hapa tunapita. Kama walimsumbua Yesu, kama waliosumbua wakina Paulo, je huyu Magufuli? Kama walimsumbua Yesu, je huyu Mbarikiwa? Si watamuuzi ulimwengu? Je, kwanza sijasoma, si wataniuzi? Ninataka niseme ya kwamba wewe uliye kiongozi ujue umetumwa kwa sababu ya kuwatumikia wengine. Musa akaenda mlimani kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini nyuma yake wakaanza kukufuru. Kwa hiyo swala la kufuru litaingiza nchi ya Tanzania kwenye hatari kubwa. Ndio maana nimekuja niwaonye Bado maiti ipo. Ninataka niwaonye ya kwamba msije mkayatenda yaliyo kinyume. Asije mtu yeyote akakwambia tufanyie miungu bana, tuishi maisha haya, tuishi katika serikali, tuishi maisha haya, tuongoze wananchi kwa namna hii. Magufuli ameshaacha, ametuonesha njia, ametuambia Afrika tuna uwezo wa kujitegemea, Tanzania wana uwezo wa kujiendesha. Kwa hiyo Magufuli alitutaka tuweze kujitegemea, alitutaka tusiwe watu marais wa kutoka toka ovyo ovyo. Bwana Yesu sana. Unakuta rais ameitwa Ufaransa, ameenda, sijui nchi amemwachia nani. Wewe wakati huku unatoka wenyewe huku wanaiba. Ndio inakuwaga tu siasa. Ndio maana Magufuli yeye alikuwa hatoki ovyo ovyo. Wakiita anatuma mtu. Makamu rais nenda. Yaani yeye hakuwa rais wa kwenda anajipeleka kwa wengine. Kwa hiyo Watanzania, viongozi, watu wenye vyeo vyenu, tunawaheshimu sana. Tunawaheshimu sana. Lakini msije mkakufuru baada ya kufa kwa Musa. Haruni, ngoja nikwambie, Haruni ndio walikuwa wanatumika na Musa. Haruni ndio walikuwa wanaongoza pamoja na Musa. Lakini baada ya Musa kufa, Haruni akasema, Haruni akawafanyizia wana wa Israeli miungu. Ngoja nikwambie, wewe Haruni unaibakia, wewe kiongozi unaibakia, wewe uliyekuwa chini ya rais, amri inakuja. Najua mimi ni mdogo sana na najua ni ngumu sana kueleweka, lakini kwa mtu yeyote lazima ujue ya kwamba wewe uliyekuwa makamu rais, ninataka nikwambie ya kwamba ujue kama Musa amekufa, unatakiwa usimame kwa sheria ile ambayo Musa aliyokuachia nayo. Naam, nikasome kitabu cha mwisho, kitabu cha Yoshua. Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 7. Yoshua 1:1 hadi 7. Ninasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niliyowapa wana wa Israeli. Kila mahali zitakapo pakanyaga nyote miguu yenu nimewapa ninyi. Kila mahali mtakapopakanyaga miguu yenu nimewapa kuwa mahali penu. Nimewapa ninyi kama niliyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo mtakapokuwa mpaka wenu. Hapo ndipo mtakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yao siku zote za maisha yao. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakayeridhisha watu hawa nchi ya Misri niliyowapa baba zao, ya kwamba niliwapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mtu wa Mungu, ikiwa ni wakati baada ya kufa kwa Musa, Mungu akajiteulia Joshua. Baada ya kufa kwa Musa, Mungu akajiteulia Joshua, lakini alikuwa na maagizo aliyompa Joshua. Akamwambia ya kwamba mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa wewe vuka mto wa Yordani ukaliongoze kundi hili. Kwa hiyo Makamu Rais, kwa heshima zako nimekujia na sauti ndogo ambayo ningetamani usikilize sana. Endapo clip hii itakufikia hata we baada ya mwaka mmoja ama miaka 10. Nataka nikwambie Magufuli ameondoka, ambaye mimi nimemwita alikuwa ni Musa. Magufuli ameondoka, Musa amekufa. Kinachobaki kwako wewe uliye makamu rais ni kushika sheria sawasawa ulivyoachiwa na Musa. Shika maagizo, shika sheria za nchi, shika amri kama jinsi Musa alivyokuachia, usipunguze hata moja. Misimamo iwe ni ile ile, na hata rais atakayekuja misimamo iwe ya ile ile. Angalia namna gani Tanzania ilivyoweza kung'aa kwa muda wa miaka michache. Kwa hiyo shika amri ile ile ambayo Magufuli aliyekuwa nayo, shika amri ile ile ya Musa, na ukishika hiyo Mungu atakuwa pamoja nawe. Ukishika amri hiyo Mungu atakuwa pamoja nawe, lakini ole wako usipoishika. Ole wako ukitaka kujiinua. Sasa nimekwambia kuanzia mwanzo ya kwamba kama Rais Magufuli aliingia madarakani, alishika jambo moja, akasema mimi nimeitwa ili niwatumikie watu na sio watu wanitumikie. Ndiyo maana Magufuli aliweza kuwatumikia watu, hakutaka kutumikiwa na watu. Aliwatumikia watu. Kwa hiyo makamu rais unayebaki, taka sana kuwatumikia watu, usiwe mtu wa kutaka kutumikiwa na watu. Mtanzania, share clip hii, share clip hii. Maana Afrika tunatamani tuone mwanga, na licha kwamba utakufa, maana najua katika dunia hii hapa ni ngumu sana mtu mwenye haki kuweza kuishi. Ni ngumu sana mtu mwenye kutetea we utu wa watu aweze kuishi muda mrefu. Lakini nataka nikwambie, fika mahali ujue thawabu yako inakuja. Unaposimama kama jinsi Mungu alivyokutaka usimame, thawabu yako inakuja. Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Joshua kwamba jipe moyo, uwe na moyo wenye kuwa na ushujaa. Makamu Rais, umeachiwa mzigo wote wa Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Maana Waafrika leo tutakuwa tunaangalia atatokea nani kama Magufuli, tumpate wapi kama Magufuli. Tunakuwa tunatizama, tunategemea utokee tena katika nchi hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungetamani atokee mtu ambaye atakayeiona thamani ya watu. Watanzania, ningetamani atokee mtu ambaye atakayesimama kama Rais Magufuli, mtu atakayesimama kwa amri na kuweza kutaka kuiona thamani ya wananchi wake, kuiona thamani ya nchi yake kama jinsi Rais Magufuli alivyofanya. Kama Afrika tumeweza kuangamia ni kwa sababu moja tu. Marais wengi wapo kwenye viti, lakini sio kwa sababu ya wananchi, ni kwa sababu ya familia zao. Watoto wao watembelee magari mazuri, waishi kwenye majumba mazuri, lakini swala la wananchi wanaishije hawajali na wasamini mambo hayo. Mtu wa Mungu, najua ni swala la kusikitisha, najua ni swala la kuuma sana. Musa ameondoka, Musa ameondoka, Magufuli ameondoka, lakini Joshua unayebaki, hakikisha umepeleka kundi la Watanzania hadi wafike mwisho. Joshua unayobaki, hakikisha umejipa moyo. Unajua, katika marais wote ni ngumu sana kupata rais atakayeweza kusimama upande wa Mungu. Na kama Magufuli aliweza kusimama upande wa Mungu, akaweza kuwaambia watu ya kwamba ni mara 10 tumtumainie Mungu, ni mara 10 tufie mikononi mwa Mungu. Hatoke wapi kama Magufuli? Hatoke wapi mtu wa Mungu? Atoke wapi? Atoke wapi? Tunasikitika. Naam. Huzuni yangu ni kwa makanisa. Maana kufa kwa Magufuli utakuwa ni mlango mkubwa sana Wa mzungu kushawishi chanjo Afrika. Kufa kwa Magufuli utakuwa ni mlango mkubwa sana ambao shetani atapanda sasa juu ya Afrika. Maana Magufuli alikuwa amekuja kwa nia ya kuwafungua Waafrika wenzake macho. Sasa jinsi ameondoka, tutarajie mawili. Jana nilizungumza ya kwamba hakuna kiongozi yeyote aliyeweza kusimama kwa haki Afrika akaweza kuishi kwa muda mrefu. Lakini agizo langu bado ni kwa viongozi wengine wa Afrika. Unapoitwa kiongozi, ujue wewe ndio boy wa wale watu, wewe ndio mtumwa wa wale watu, na sio watu wawe watumwa wako. Ni swala hata ambalo linanishangaza hata kwenye makanisa. Unakuta kanisani mchungaji anategemea kutumikiwa, lakini kinyume chake mchungaji ndio anafaa kuwatumikia watu na sio watu wamtumikie mchungaji. Nimalize kwa kusema ya kwamba Mungu ana lengo kwa ajili ya nchi zetu, na tuzidi sana kuomba Mungu. Makanisa tuombe, Waislamu tuombe, Wakristo tuombe, wacha Mungu tuombe, tuweze kumpata mtu mwingine kama Magufuli. Najua sio rahisi, maana watu kama hao hawatokeaji mara nyingi, wanakujaga tu kwa msimu. Lakini yamkini ameondoka, ametuachia njia, ametuachia ufahamu, ameondoka kimwilimwili, lakini sera zake zimebaki. Tutembee katika sera zake. Ndio jinsi Mungu alivyomwambia Joshua ya kwamba usiache hata amri moja ambao Musa aliyokufundisha wewe. Ninajua makamu rais mliongea mengi na rais. Ninajua makamu rais mlishauriana mengi na rais. Kwa hiyo usiache hata amri moja. Angalia namna gani Tanzania ilivyoweza kung'aa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo usiache agizo hilo. Naam. Huzuni ni yetu wote. Muafrika, tupate wapi mtu kama Magufuli? Ni swala la kusikitisha sana.
Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Hata hivyo wenye moyo kama wako si rahisi kubaki hai. Hata hivyo wenye moyo kama wako haikuwa rahisi kubaki hai muda mrefu. Umechagua kufa wewe, wananchi tubaki hai. Nenda shujaa, nenda, umeondoka ukiwa na moyo wa kutetea watu. Nenda shujaa, nenda, umeondoka ukiwa shujaa, nasema nenda Magufuli. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, Nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa. Nenda shujaa nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Hata hivyo wenye moyo kama wako si rahisi kubaki hai. Hata hivyo wenye moyo kama wako haikuwa rahisi kubaki hai muda mrefu. Umechagua ufe wewe, wananchi tubaki hai. Nenda shujaa, nenda, umeondoka ukiwa na moyo kutetea watu. Nenda shujaa, nenda, umeondoka ukiwa shujaa, nasema nenda. Magufuli, nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda.
Naam, zaidi ya yote nije nizungumze na dini ama kanisa ama watumishi wa Mungu. Ninajua kanisa litapitia wakati mgumu sana. Ninajua kanisa litasumbuliwa vya kutosha. Maana rais tuliyokuwa naye alikuwa amesimama upande wa Mungu. Alikuwa anamtumainia Mungu. Inakuwa na sisi tukanufaika hivyo hivyo. Lakini hatujui atakayetokea atakuwa wa namna gani. Lakini mbali ya yote, tumeamuriwa kufa kwa ajili ya neno la Mungu. Tumeamuriwa kufungwa, kupigwa, kudharauliwa kwa ajili ya neno la Mungu. Ili mradi tu injili ya kweli Injili ya haki isipengamishwe, watu wasiishi maisha yenye kuwa na dhambi. Nchi ya Tanzania walikuwa wametufungua macho, walikuwa wametusaidia, lakini kazi ya Bwana haina makosa. Niseme Bwana ametupa, Bwana ametwaa. Jina la Mungu libarikiwe. Tafadhali share video hii, share video hii. Na ningetamani watu baadhi kwenye uongozi, kwenye mamlaka ya Tanzania, unaweza ukajiuliza wewe kama nani, iweze kusikika kokote. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Hili ni agizo la Mungu. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Tafadhali, tunatamani watu wa Mungu waweze kuongozwa kwenye misingi ya Mungu. Tunatamani watu wa Mungu waweze kuongozwa kama jinsi Rais Magufuli alivyokuwa anasimama, na sio wengine wachanganya changanya. Agizo langu kubwa zaidi ni kwamba unapokuwa kiongozi, nimeshaliongelea hili neno mara nyingi sana. Unapokuwa kiongozi, ujue ya kwamba umewekwa wewe kuwa mtumwa wa wale watu na sio utegemee watu wakutumikie. Magufuli aliamini sana kuwatumikia watu kuliko watu kumtumikia yeye. Kwa hiyo na wewe pia unapokuwa kiongozi, iwe kwenye uongozi wa serikali, iwe kanisani, iwe hospitalini, ujue kwamba wajibu wako wewe kwanza kabisa ni kuwatumikia watu, wala sio kutumikiwa na watu. Mungu akusaidie sana. Amen. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.